Kisharii, hii ni operation ya kamata kamata wapare wote wenye vitofu ambavyo havieleweki msi.
Embe mdeu. Wapare walisaliwa vitofu vyao vilikatwa vibaya na alafu vijachapwa na lapa.
Na wala vikuchomwa na pasi.
Embe.
Mmekwenda kututia aibu Coco Beach.
Mmeenda Coco Beach tukamwambia mbaga mbaga tustiri ndugu yangu usifue shati watu watakimbia.
Unajifanya unajua kuogelea msee na kitofu kimetokeza hapo nje kama bamia.
Yaani kitofu kimekatwa fikiri umeficha kichwa cha mbuzi huko kwenye shati.
Alafu hicho kitofu chako ukienda kutembelea maduka ya watu kwenda kulisia bidhaa msee, watajua umeficha chaji huku, kumbe ni kitofu kimetokeza hapa hivi.
Haki ya Mungu tunakukamata hicho kitofu tunakukata tunakulia hapa.
Na tulikupiga marufuku kabisa tukakwambia hivi msee, usiende kuogelea kabla kitofu chako kijachomwa na pasi.
Haki ya Mungu usiombe kutana na kitofu cha mpare.
Hivi kwa nini umetufanyia hivi lakini?
Yaani mgonja, wewe mgonja wewe.
Kweli msapa.
Tutakatia hicho kitofu hapo chini nakwambia.
Tunasema hivi, amaseto amasaku tutakukamata tu.
Mpare hata mwenye kitofu kikubwa kama kichwa cha mbuzi tunakatia hapo chini.
Sasa takatia chini, sio tumweleze. Tutakukamata mimi na kisharii. Tutakulasa chini, tutachukua pasi yenye moto.